Saa yetu imesonga, lakini kwa kipindi kifupi tutaenda kubarikiwa na neno la Mungu na tutaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe kwa sababu ya neno la Mungu. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba uketi mahali palipoinuka juu zaidi, Mungu wa uzima, Mungu wa milele siku zote, mchana wa leo nanyenyekea miguuni pako, nasema asante kwa neema yako Mungu. Wewe ni Mungu, tutakase dhambi na makosa yetu, tuoshe kwa damu ya Yesu, tulinde mchana wa leo. Wacha neema yako ikatutoshe Bwana, ukanitumie kama chombo chako. Neema yako Mungu ikatoshe maisha yangu. Siwezi lolote bila wewe. Nahitaji mkono wako ambao ni mkuu na hodari, ukanilinde siku zote, ukanishike mkono, ukanipiganie vita vyote. Rehema zako Bwana siku zote zikaweze kuwa juu ya maisha yangu Mungu, nikatumike kama chombo chako kwa ajili ya jina lako Mfalme. Asante kwa sababu anayetutazama mchana wa leo, anayesikia sauti hii Mungu, na mkabidhi mikononi mwako Mungu. Baba yangu, tunapoendelea kujifundisha juu ya maombi, Mungu wangu, naomba Bwana ukaweze kubariki maisha yetu Mungu. Najua ya kwamba Mungu, adui shetani hapendi mapenzi yako Mungu katika maombi, lakini najua ya kwamba siku zote wewe ni nguvu zetu katika maisha yetu Bwana. Baba, tuongoze, tusaidie, mfalme wa amani. Nakushukuru nikisema ya kwamba Bwana, utukufu na heshima zikurudie Mungu wa neema. Nashuka na nyenyekea ukaweze kutamalaki. Kwa jina la Yesu Kristo sote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake mchana wa leo. Mungu wa mbinguni ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ana mpango mzuri na maisha ya kila mmoja, na ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni atatubariki. Siku ya jana tulianza kwa kujifundisha juu ya maombi, tukafundishana ya kwamba maombi ni nini, kwa nini inatupasa tuombe, na pia tukafika mahali ambapo faida ya maombi ama benefits ya prayers katika maisha yetu, ama benefit ambao tuta experience wakati tutakapoingia katika vilindini vya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza jana tulisema ya kwamba true and much praying increases man's joy and God's glory. Bwana Yesu asifiwe. Maombi inaleta ile furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoingia katika kilindi cha maombi, kuna ile furaha ambayo ni joy. Nilisema ya kwamba kuna utofauti ya happiness na joy. Happiness inakuja saa ile kuna kitu kizuri umepata, lakini joy haiwezi ondolewa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tukasema ya kwamba wakati tutakapoingia ndani katika vilindini vya maombi, inalainisha maisha yetu ya rohoni, ama in spiritual realm kunakuwa na ile uwepesi, mambo yanafanyika yani kwa uwepesi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema ya kwamba wakati utakapoendelea kuomba maombi ya haki, maombi ya kilindini, ni kwamba kuna mambo ambayo italainika katika ulimwengu wa roho. Chochote ambacho unaona katika maisha yako ya kwamba ni ngumu, wakati the more you pray, anything ambayo una experience katika maisha yako ya kila siku, chochote ama hali ambayo wae yote ni ngumu, wakati unapochukua hatua ya kuomba, kuomba kwa bidii, kuomba na kuingia pale kilindini, kuna mambo ambayo inalainika katika ulimwengu wa roho, and you will experience even physically. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la tatu tukasema ya kwamba ina reveal the will of God in our lives. Ukitaka Mungu ajidhihirishe ama upate ufunuo katika maisha yako, mapenzi ya Mungu ikaweze kudhihirika katika maisha yako, ingia katika kilindi cha maombi. Ingia pale kilindini ndani ya maombi ukiomba kwa bidii. Persistent prayers, maombi ambayo haina kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukasoma neno la Mungu katika Luka 18 mstari wa kwanza. Yesu akatuambia kwamba na yatupasa watu wote wanapaswa kuomba kwa bidii pasipo kukoma ama pasipo kukata tamaa. Mungu wa mbinguni atusaidie. Na nikasema ya kwamba hakuna kitu ambacho shetani anapinga kama maombi. Maombi shetani anapinga kabisa katika maisha ya mwanadamu. Na hakuna mtu ambaye huwa anapitia vita vingi sana kama mtu muombezi. Ukweli ni kwamba unapitia vita ngumu, mambo mazito katika roho yako ama katika maisha yako. Na ninataka kusema ya kwamba the moment.
Kuomba, ujue ya kwamba ni vita tayari umetangaza katika ulimwengu wa asili na hata katika ulimwengu wa rohoni. Umeingia katika field ambao huwa haipumzikangwi. Hakuna kusema ya kwamba leo tumepigana, wacha tutulie. You fight throughout. Ni maombi ya kupigana kila siku. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikuambia ya kwamba wakati unapoendelea kuchukua hatua ya maombi, ujue kwamba ni vita kamili umetangaza katika maombi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unajua kitu ya kushangaza ni kwamba sometimes you can pray. Unaomba kabisa kabisa, but the more you pray, the more hali inakuwa mbaya zaidi. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen.
Na hiyo hali shetani huwa anafanya ili akuvunje moyo. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen.
There was a time ambapo kabisa nilichukua hatua ya kuombea watu fulani. Na kabisa nikajiingiza kabisa katika ile hali ya prayers, kuintercede kwa sababu yao. Lakini kitu ya kushangaza ni kwamba the more I was praying, the more hali inakuwa ni kama inakuwa tadabu. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen.
Lakini ainuliwe Mungu kwa sababu muombezi huwa havunjiki moyo. Hapana. Kuna wale ambao huwa inatumiwa inasema ya kwamba push. You pray until something happens. Hata kama utaomba na hali itaendelea kuwa more, yani itakuwa worse than. Nataka nikwambia kwamba usivunjike moyo. Endelea kuomba na Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nataka nizungumze benefit nyingine ambayo tutapata katika kitabu cha Esther chapter 4. Sisi wote tunajua historia ya huyu dada ambaye alikuwa anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisome katika kitabu cha Esther kutokea, nitasoma verse 1 mpaka 4, alafu nitaruka chapter 6, verse 16. Nitasoma. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti juu, sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwapo msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari. Naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Haya, tusome verse 16. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiingia nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ukisoma historia hii utaona ya kwamba kulikuwako na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hamani. Haman. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Haman na kuna Naaman. Naaman yule ambaye aliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Majina hayo kama huwezi tofautisha unaweza kuwa confused. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Haman. Lakini mtu huyu alikuwa kinyume na Wayahudi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mmoja ikafika wakati alipowapangia kuwaangamiza. Mungu wa mbinguni atuhurumie. Bwana tusaidie. Ainuliwe Mungu wa mbinguni, kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mordekai. Ukisoma hiyo historia vizuri utaona huyo mtu ambaye alikuwa Mordekai was just ni mtu tu ambaye kweli katika macho, hata ukisoma hiyo neno katika macho ya kibinadamu Alikuwa ni mtu ambaye hata anaweza, yani ni mtu ambaye anadharauliwa. Bwana Yesu atusaidie. Na kulikuwa na msichana mmoja ambaye kwa neema ya Mungu aliweza kupata kuingia katika nyumba ya mfalme na akafanywa kuwa malkia. Lakini huyu malkia yeye mwenyewe alikuwa ni Myahudi. Bwana atusaidie. Na yeye huyu malkia walikuwa wakiishi ikulu moja pamoja na huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Hamani. Lakini Esther mwenyewe hakuwa anachojua kile mtu huyu ambaye alikuwa anaitwa Hamani anachopangia watu wao. Bwana atusaidie. Lakini wakati mmoja nikijaribu kuangalia kabisa na kuchunguza, huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Mordekai alikuwa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Despite ya kwamba hali yake ilikuwa inakaa tu, maana ni mtu ambaye alikuwa anakaa nje pale mlangoni, yani hana any. Lakini alikuwa anajua kile kitu ambao huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Hamani anapangia watu wao. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie.
Amen.
Lakini huyu mama ambaye alimalikia, she was unaware, hakuwa anaelewa ni nini ambacho inaendelea pale katika ikulu. Lakini pale nje kuna mtu ambaye alikuwa mwombezi. Na Mungu, kwa uwezo wa Mungu, Mungu akaweza kufunuliwa kinachoendelea pale katika ikulu, na akajua ya kwamba watu wao ambao ni Wayahudi wanapangiwa kumalizwa ama wanapangiwa kuuawa. Bwana tusaidie. Na hiyo jambo ikamhuzunisha sana huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Mordekai, na akaamua kuchukua hatua ya kwenda mpaka kuona huyu malkia ambaye alikuwa ni binti wao, na akaweza kwenda kumwelezea, akapeana habari ili huyu malkia ambaye ni Esther ajue kinachotendeka juu ya watu wao. Ukisoma mara ya kwanza kwanza, ukisoma hiyo chapter 3, utaona mara ya kwanza Esther ni kama alipuuza, mpaka ikafika mahali Mordekai akasema ya kwamba mwambieni Esther, hajui kama Mungu amemuweka mahali hapo, amemuweka katika ikulu ili awe msaada kwa watu wao kwa wakati kama huu. Na Mordekai akatuma habari akamwambia kwamba na asipochukua hatua, Mungu mwenyewe atalete msaada kivingine na itakuwa ole wake Esther. Jambo hilo kabisa likakoroga moyo wa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Na usisahau ya kwamba ilikuwa wewe hata kama ni malkia, wewe ni mke wa mfalme, hauwezi ingia pale ikulu hivi hivi, hauwezi ingia hivi hivi. Inasemekana it was after every 30 days. Hata kama wewe ni malkia, sheria nzito sana. Mungu wa mbinguni atusaidie. Lakini kwa sababu ya yale maneno ya mtumishi wa Mungu Mordekai, ile habari ambayo alimletea huyu malkia ikamkoroga Esther, akaamua kwenda kinyume na sheria. Benefit hiyo ya nne ni kwamba yani Mungu, maombi ina uwezo wa kubadilisha makusudi ya adui katika maisha yako. Yeye kile ambaye adui alikukusudia, wakati unapochukua hatua ya kuomba, kuingia kabisa katika kilindi cha maombi, Mungu anaigeuza na hiyo hali yote inamrudia yeye. Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaona hapo wakati Esther alipopata hiyo habari mara ya pili na ikamkoroga kabisa, aliamua kwenda kinyume na sheria. Na akatuma habari kwa Mordekai na akamwambia kwamba waambie Wayahudi wafunge siku tatu, na mimi nikiwa hapa pamoja na wajakazi wangu tutafunga siku ya tatu, na baada ya maombi nitaingia kwa mfalme kinyume ya sheria. Kama nitaangamia niangamie, na kama nitaokoka wacha niokoke. Bwana atusaidie.
Amen.
Wakati Esther walipoomba wakafunga na kuomba 3 days. Na walipoomba, Biblia inasema ya kwamba baada ya hiyo Esther akaamua kwenda. Bwana asifiwe. Na baada ya hiyo Esther hata mfalme alipomuona, roho yake Maombi jameni.